Madaxda ammaanka ismaamulkan oo uu hogaaminayo abaanduulaha ciidanka Mudane Maxamed Ramadaan ayaa waxay gaareen xarunta faafinta dacwadda iyo barashada culuumta Islaamka ee Quba si ay ugu odorosaan khilaafka u dhexeeya xubno ka mid ah culimada tabliiqa, waxaana socdaalka sidoo kale qayb ka ahaa culimada waaweyn ee magaalada Tangarisa. Mr Maxamed Ramadaan ayaa ugu horreyn sheegay in marar badan uu isku dayay inuu xaliyo xaaladda taagan, balse aysan suuro gelin. Yeelkeeda waxa uu sheegay in si kooban loo xirayo xarunta Quba inta xasilooni laga gaarayo xaaladda sida ay tahay, wuxuuna tilmaamay in ka shaqsiyan uu ka xun yahay inuu qaato go'aan sidan oo kale ah, balse ay noqotay mid lama huraan ah inta xal waara laga gaarayo. Waana kan isagoo ka warramaya.
Tunafunga hapa kufikia siku ya leo hadi siku ile tutapata suluhu. Sisi sote kama viongozi tuko radhi wiki wiki, wiki mbili, wiki mbili, lakini tutatafuta suluhu tukiwa sote tuko nje hapa. Makundi yote mawili wajitayarishe kuhama. Nimewambia ni uamuzi mgumu, kwa sababu ni nyumba ya dini, mahala kwa kupata faraja kubwa mbele ya Allah, mahala kwa kutafuta utulivu, lakini inatubidi kwa sababu ya hofu iliyotanda hii Garissa yote kufikia sasa. Tulijadiliana kwa masaa mengi sana. Viongozi wa kisiasa wanapiga simu, na viongozi wa kibiashara wanapiga simu, wale wanaelewa, na viongozi wa kidini wanapiga masimu, mpaka tukakubaliana lazima tukae chini. Kwa hivyo huo ndio uamuzi ambao tumeafikia kama Joint Security Committee ya leaders wote. Kwa hivyo huo ndio uamuzi na umekubalika kwa viongozi wote.
Hatutakubali Waislamu wapigane hapa. Watu already wamepigwa, siko watu kwa hospitali, watu wameumia, na sisi jukumu yetu hatuwezi kuangalia, hatuwezi kuangalia. Ni jukumu yetu kuhakikisha kwamba hapa kuna peace, na wale watu ambaye wanataka kuomba waombe vizuri. Kama mtavurugana, mtaenda nje, mtaenda nje. Whether you like it or not, the government watapatiwa full responsibility. Kama mnakuja kusikizana, sisi tutafungia serikali pale, sema hapana, karibia watu wetu wanaomba. Tumeelewana? Kwa hivyo tumewapatia nafasi, tukaambia nyinyi mwende muongee. County Commissioner amekaa na nyinyi sijui mara ngapi, viongozi wenu wengi hapa hawajui, lakini hapa kuna problem ya uongozi. Wale watu wangekuwa wanaweka watu pamoja, wamegawanya watu, na ndio sisi leo tumekuja hapa tukisupport viongozi wote. Tumeongea nao viongozi wa Waislamu wote, awe ni governor, awe ni MP, awe ni nani, na ile kitu moja kila mtu amesema ni hapa mpaka ipatikane amani, na nyinyi wenye kuweka amani mnashinda kuweka amani. So what is the solution? Because case itakuwa baadaye. Kitu ya kwanza si ni amani? Kama hakuna amani anafanywa nini?
Hakuna.
So mimi county commissioner, sisi kama viongozi we are behind the government. Wenye kupiga watu wapelekwe kotini, wenye kufanya fujo wapelekwe kotini. Kama viongozi hawataki kusikizana, waende wakae huko nje. Hii ni ya Waislamu yote, inaitwa Quba Islamic Center, haitwi Abdullahi, plot ya Abdullahi. Kila mtu iko na masulia. So mimi ningesema tu yale serikali itachukua, we are 100% behind.
Qaar ka mid ah culimada tabliiqa oo iyaga laftooda sheegay inay ceyb ku tahay hakinta howlihii dacwadda ee xarunta culimada tabliiqa ee magaalada Tangaarisa ee Quba, oo ah midda ugu weyn bariga Afrika oo sanad weliba la isaga kala yimaado daafaha caalamka, ayaa waxay dhankooda tilmaameen inay tahay mid culayskeeda leh, tii oo ay jirto in hanti fara badan oo kala duwan la geliyey goobtaasi. Yeelkeede Go'aanka dowladda ay aqbalayaan, waxa ayna soo jeediyeen ilaalinta hantida taala xarunta Quba oo ay dowladdu ballanqaaday.
We were supposed to live here while we were gazing down and ashamed of ourselves. Really, really. Because what you talked is reality. What you talked is what is on the ground. What is on the ground. We don't just talk. So, to my opinion, the first point, mimi naona hiyo tumechukua amri na tutii kwa madakika chache tu. Na ya pili, ile point mbili ndugu yetu amesema ya kwamba hapa kuna mali. Hiyo ni kweli. Hapa tumeinvest. Kuna mali mingi. Kuna buildings. Kuna asset mingi sana hapa. Kwa hivyo sasa sijui serikali ilikuwa na mpango gani imeweka kuhusu hiyo asset. Kama serikali itachukua jukumu, kama serikali itachukua jukumu ya kuchunga hiyo ni sawa, tuko na imani na serikali. To my opinion now, my personal opinion, mimi naona watu 10 kutoka kwa group hiyo na watu 10 kutoka kwa group hii tuchunge hapa. Serikali itukubalie sisi 10, 10. And that's enough. And that one should not even take long. Because everything is on our side now. Everything is on our side. Let's come down. Let's make sense. Let's think of the affairs of the others, not only to myself. Now I'm sure, and I'm sure we can reach a consensus or a solution within no time.
Huwa kuna watoto zaidi ya 700 ambayo wanasoma mambo ya dini, na watoto karibu 60 ambayo wameingia dini, ambayo wako na college yao kando. Na hii area haijafungwa, ndugu yangu. Ile wakubwa yetu kweli ndio walikosana. Na walikosana shauri ya madaraka tu, kila mmoja anasema, "Mimi nataka kuwa amir, mimi nataka kuwa amir." Hiyo tu ndio inaleta shida hapa. Kwa hivyo mimi naomba serikali ijue ya kuwa hii area ni area wazi. Mimi ni mzee mmoja ambaye anashikilia mambo mingi ya hapa, maji, sitima, funguo hizi zote ukaangalia ni vita na hakuna kitu chochote ambaye na hivi funguo zote ni ya pesa za serikali. Hata tuko na mapassport ya watu na pesa za watu hapa ndani. Kama kusimamisha stima ilikuwa ni sawa, na sisi hatujafanya mambo ya stima. Hii ndugu zetu stima yao imesimamishwa na yetu isimamishwe, lakini kuwa kufungwa, ndugu yangu, naona kama hiyo kazi ni kazi ngumu sana katika udini na katika ukaizi wa hapa, kwa sababu kuwa haijafungwa na kuna watoto zaidi ya 700 wanasoma Qur'ani hapa, mtaenda tumuone, na wengine wamekuwa Waislamu wako this side, na unaona hata mabati hizi vitu zote imetolewa, ndugu Waislamu, na serikali yetu tukufu. Kwa hivyo ndugu yangu, wewe leo ni kiongozi, uko hapa macho na maulama zetu hapa. Kwa hivyo tafadhali, mkae mkijua hapa ile kitu iko, tamaa ya uongozi ndio hapa inatusumbua.
Kwanza ni aibu kubwa sana kwa Waislamu na kwa tablighi. Hii kiasi hii ya serikali wakuja hapa na hii nidhamu hii vile iko, mimi naona aibu kubwa sana. Hii hapa inajulikana si mahali ya kuikhtilafiana na mahali ya kupendana, ni mahali ya kufanya kazi ya dini, kupeleka da'wa mahali mbalimbali, nchi ingine na nchi ya Kenya yote, kupeleka mahubiri, mahubiri ya kila mahali. Mimi nastuka leo kuona hii na metameta hii serikali hapa sababu ya Quba. Kitu moja naomba commissioner na serikali yote, hapa Quba iko mambo mingi sana. Ile mtu naingia dini ya Uislamu, yuko madarasa yake na majengo yake, mahali nalala na kula chakula, sehemu yake iko. Na iko madarasa ya kusoma upande ya dini ya makitabu na ingine ya hifadhi ya Qurani, yani mara tatu, yani different tatu ya dini inasomea hapa. Na ni ya boarding, si watu ya day kukuja alafu kutoka, sio hiyo, ni boarding. Ya pili, vile watu wa mbele yangu nasema iko mali mingi sana, development ya mwaka 34, ile kitu nafanya iko hapa, na wale wanachunga ni watu iko hapa. Ile kitu ambaye tunakubali ya kwamba kitu serikali inasema simamisheni kwa ijtimaa, tunakubali because hakuna namna ya kufanya. Kama amri ya serikali inatokea, sisi lazima tufate. Lakini hii matangazo ile kila mtu najua tarehe 21, ile iko Mandera, ile iko Masalani, ile iko wapi, nchi yote Tana River, wanajua tarehe 21 Iko ya kila mwaka, iko ijtimaa. Sasa watu wanajua hiyo ijtimaa, majamaa wanakuja, watu wanajua tablighi yote wanajua. Wanakuja majamaa yote, ile natoka huko, ile natoka huko, nakuja. Jamaa ikikuja ni kufanyia, kukaribisha, kupatia siku 2 chakula yao free na kupatia barua ya kupeleka mahali hao wanaenda, wanapatia route. Hawezi kutuma hivi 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 mpaka watu wanakaa kundi fulani natoka mahali fulani, natoka msikiti fulani, inaenda nchi fulani na mahali fulani inaenda, inapatiwa karatasi yake. Na hiyo inataka time, hapana ya siku moja wala siku mbili. Kwa hivyo, mheshimiwa, tunaomba ya kwamba kwa serikali atupatie time ya kupeleka hizi majamaa, kugawanya, kupeleka ile nchi wanafanya dawa.